Asante sana ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Wakili TV. Mimi ninayezungumza naitwa Jaji Mstaafu Robert Vincent Makaramba, na leo hii nitajaribu kuzungumza kwa ufupi tu kile ambacho tutaenda kukifanya kama chama cha wa mawakili wa Tanganyika kule Arusha kuanzia mwezi wa wiki ya kwanza ya Oktoba, na inaitwa Professional Diversity Conference. Kwa ufupi hiyo ina maana gani? Hii ina maana kwamba tunakutanisha taaluma mbalimbali ambazo tunashirikiana na mawakili, na kama unavyojua uwakilishi kwenye masuala mbalimbali yanayohitaji wanasheria ni pamoja na kwenda mahakamani, kutoa mambo ya ushauri na mambo hata ya usuluhishi na kutoa ushauri wa jumla kwa mambo yote ambayo hala sio mashauri yaliyoko mahakamani. Kwa maana hiyo basi tunakuwa na mahusiano na taasisi na taaluma nyingine ambazo tunashirikiana ikiwemo vyama vya wahasibu, vyama vya wasuluhishi, vyama vya watu wote ambao wanakuwa na mahusiano ya kisheria, mambo ya makampuni binafsi, watu binafsi na taasisi za serikali ambazo tunaweza kushirikiana nazo. Kama mnavyojua, Chama cha Mawakili wa Tanganyika sio tu kwamba kina mawakili wa binafsi, lakini vile vile huwa kinahusika katika kutoa ushauri, na kama mlivyoona hivi karibuni tulitoa ushauri mwafaka kwa serikali kuhusiana na mikataba ya kimataifa ya uwekezaji. Lakini vile vile chama hiki huwa kinatoa msaada wa kisheria kwa watu mbalimbali ambao hawana uwezo wa kujitetea wenyewe wanapokuwa mahakamani. Lakini zaidi ya hapo tunashirikiana na wataalamu wengine ambao huwa tunataka huwa watuletee utaalamu wao kama kuna mashauri mahakamani, ikiwapo ni pamoja na watu kutoka TRA, kama kuna masuala ya kodi, wahasibu, kama kuna masuala ya michanganuo ya taarifa za kibenki, tutahitaji watu wa benki na wenyewe wawepo. Kwa hiyo ndio maana halisi ya kuweza kukutana na wenzetu ambao kwa kiasi fulani ni kama tunafanya kazi moja, ila taaluma ziko za aina mbalimbali, na ndio maana halisi ya diversity, yani ni taaluma tofauti tofauti, lakini tunafanya kazi kwa ushirikiano. Sasa baada ya kusema hayo ni kwamba wakati huu wa mkutano huo na mkusanyiko huo kutakuwa na uwasilishaji wa mada mbalimbali za kitaalamu, ikiwepo ni pamoja na hao wenzetu ambao tunashirikiana katika mashauri haya, ikiwepo makampuni ya watu binafsi. Watu watatoa mada kuhusiana na corporate law, masuala ya fedha, corporate finance, masuala ya kodi, pamoja na mambo ya uandikishaji wa makampuni, pamoja na mambo haya ya haki bunifu, yani intellectual property. Lakini zaidi ya hapo kutakuwa na uwasilisho wa mada kuhusiana na usuluhishi, mapatano na majadiliano. Sasa mimi kwa upande wangu nitakuwa nazungumzia kuhusu majadiliano kama taaluma, kwa maana ya negotiation, ambayo ni swala linawahusu mawakili wote wa serikali na wale ambao ni wa binafsi. Sasa kwa ufupi kwenye majadiliano, na watu wengi huwa wanalichukulia kirahisi, ni kwamba kila siku watu tunafanya majadiliano, lakini jinsi gani ya kuyafanya kitaalam ndilo ambalo tutaenda kulizungumza huko Arusha. Na kama mnavyojua, serikali kupitia mawakili wa serikali wanahusika sana kwenye majadiliano, kwenye mikataba ya kimataifa ya uwekezaji, lakini vile vile hata serikali yetu inapoenda kusaini mikataba lazima kuwepo na majadiliano kabla ya kufikia kusaini kwa mkataba wenyewe. Vile vile ndani ya nchi mawakili wanapofanya mashauri huwa wanaingia kwenye majadiliano ya kuweza kufikia mwafaka kwenye baadhi ya mashauri, na hilo ndio hasa ambalo tunataka kwenda kujifunza ili wajue misingi halisi ya kuweza kufanya majadiliano kitaalamu ambayo itashirikiana na zile mbinu nyingine za kusuluhisha migogoro nje ya mahakama ambayo wanaita alternative dispute resolution. Kwa hiyo mbinu ya majadiliano au negotiation kwa Kiingereza ndio mojawapo ya mikakati ya kusuluhisha migogoro nje ya mahakama, ikiwemo ile la arbitration, ikiwemo la mediation na reconciliation. Kwa hiyo sisi tutajikita zaidi kwenye majadiliano ambayo ni taaluma ambayo inahitajika sana, lakini kwa kiasi kikubwa haijapata msukumo wa kutosha. Kwa ufupi ndivyo ambavyo tutalifanya, na tunawasihi na tunawaomba wale wote ambao Wana hamu na wana haja wajiandikishe na washiriki katika hilo, na kutakuwa na majadiliano ya kutosha ili tuweze kupata utaalamu unaohitajika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.